Capacities.
Mtazamaji, sasa tuungane na mwanahabari mwenza David Muthoka ambaye yuko katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi, atuarifu jinsi uchaguzi wa mawakili unaendelea hapa Nairobi. Muthoka, sijui kama unanipata. Je, upigaji kura umekamilika? Shughuli za kuhesabu kura zitaanza labda mwendo wa saa ngapi hivi?
Naam, umegonga ndipo kwamba tupo katika Mahakama Kuu ya Milimani ambayo ni mojawapo ya vituo vya kupigia kura kwenye uchaguzi huu wa mawakili wa humu nchini. Na hapa tumeshuhudia mamia ya mawakili wakimiminika na kutiririka kuja kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye wanafikiri kwamba ataweza kupeleka mbele lile baraza la mawakili LSK kwa kipindi cha miaka miwili ijayo. Na kumbuka uchaguzi huu tayari umevutia wawaniaji watano wa kiti cha urais na wote kufikia sasa washapiga kura. Wanne kati ya watano wamepiga kura hapa, ikiwemo mwaniaji Peter Wanyama, mwaniaji Faith Odhiambo, mwaniaji Harriet Mboche na mwaniaji Caroline Kamende. Mwaniaji mwingine Kipkoech Bernard Ngetich amepiga kura yake katika eneo la Nakuru na ni mmojawapo tu ya maelfu ya mawakili ambao wametakiwa au ambao walifaa kuhusika katika zoezi hili la kuchagua viongozi wao. Hivyo basi sasa ningependa tu tuzungumze na mmoja wale wawaniaji watueleze zoezi limekuwaje. Kumbuka lilianza mwendo wa saa 2 asubuhi na linatarajiwa kuendelea hadi mwendo wa saa 11 jioni. Kisha baadaye ile hesabu ya zile kule itang'oa nanga mara moja na mshindi anatarajiwa kutangazwa kabla ya siku kuisha. Hivyo basi nizungumze na Faith Odhiambo wakati tu huu akijiandaa tu kukaribia tuweze kutoa maoni yake tu akija. Labda tu unaona tu hawa ni baadhi ya mawakili na viongozi. Ukimwona huyu ni Seneta Stewart Madzayo kutoka kule Kilifi ambaye pia ni wakili, na pia tunamwona wakili Okong'o Omogeni ambaye ni seneta wa Nyamira, wakiwa hapa kuja kupiga kura kabla ya zoezi au zile saa za kupiga kura kukamilika. Hivyo basi tu nikizungumza nao tu kwa kifupi, nikianza nawe Faith Odhiambo. The exercise began at 8 a.m. across most of the stations. I'm sure you've already exercised your democratic right. What is your opinion of the exercise so far, and what will be your message maybe to lawyers who haven't turned up with still an hour left to the end of the exercise?
I would ask them that this is a very important exercise. You see today that we have our senators have come to join us because they recognize the importance of this day, that you'll vote in your leaders that will determine your next 2 years, the trajectory of the Law Society of Kenya, and also how we fight and work for the members of the public. And so those who are still at home, I urge you to rush over, come and exercise your democratic right, vote for your next leaders, because sitting at home is as good as voting in a bad leader. Yes, and so we have 1 hour. It has been a bit slow in the morning. Right now is when we are seeing the traffic is quite heavy, both here and also in Milimani, mostly because people handle their court matters first before they come to vote. And so this is crucial. We urge them to come out in large numbers. Yeah.
There are a number of issues that have affected the practice of law over recent months, including the issue of quacks. There's also been the attacks on the judiciary in recent months by the executive. Do you believe that was one of the reasons why you ran? And that is also a reason why we've seen lawyers turn up in their numbers to come and elect new leadership that they hope will stand firm amidst these challenges?
Well, the reality is we have seen quite a change in trajectory, particularly by the executive, the last 6 months. And that is why not only did I run, but that is the reason that I have my strong conviction in the PSP agenda that I'm hoping members will stand firm by, because we see there's a need for the Law Society to continue to have a strong and firm voice, to raise their voice against the excesses of the executive, but as well as us standing up for the rule of law, standing up for the judiciary, and also the kind of work that we do, particularly in the PIL cases, that are able to support members of the public. And so more than ever, even the question of masqueraders Even the question of masqueraders remains a big issue that we're trying to deal and work with. And we have set up a plan that we're working also with the branches to ensure that we clean out these masqueraders from our profession. Yeah.
Just lastly, we've seen a number of you supporters within the profession, maybe you having a tete-a-tete, including with Nyamira Senator Okong'o Omogeni, who previously sat on the seat that you are vying for. Do you believe that you've done your part in reaching out to people to come out in their numbers to vote for you and maybe to vote for other candidates who they believe will change the direction of the Law Society of Kenya?
Indeed, we have. And if you see them even at the last hour streaming in, it shows that they see the importance of coming out in large numbers to identify and choose their next leaders. And so we have done an extensive campaign over more than the last 3 months. We have ensured that we've reached out to members in all ways possible. We've gone to their offices, we've reached out on social media, amongst others. And so today is the D-Day. We hope that our members will support the PSP agenda. Thank you.
Thank you so much.
Oh.
Asante and all the best.
That's asante.
Na bila shaka huyo ni mwaniaji Faith Odhiambo akitoa maoni yake kuhusiana na zoezi hili la kuchagua viongozi wapya wa baraza la mawaziri LSK. Bila shaka wapo wawaniaji wengine ambao wapo katika maeneo ya kupigia kura huku nyuma. Ukimwona pia tunaye Peter Wanyama, na labda tu tuzungumze naye tu kwa dakika moja tu. Tunamwona tu anaendelea na mazungumzo. Bila shaka tungependa kuzungumza naye wakati huu tu akija tu. Bila shaka ni kinyang'anyiro cha wawaniaji watano na kuna wawaniaji wa kike watatu, wa kiume wawili, na bila shaka tu tukizungumza nayo tu kwa kifupi, pamesalia saa moja kabla ya zoezi hili la kupiga kura kuisha, na bila shaka tuone hesabu ya kura ikianza. Pengine zoezi lenyewe umeona likifanyika vipi? Najua umekuwa hapa siku nzima, labda ushapiga kura, wafuasi wako washajitokeza pia wakapiga kura. Maoni yako ni yepi kuhusiana na siku hii?
Ya, imekuwa uchaguzi wa uhuru na haki. Tume ya IEBC imefuatilia ile utaratibu ambao umewekwa na sheria kwa kura, na kulingana na saa hizi kuna mawakili karibu 10,000 wamekuja kupiga kura, na tunasema kuna mawakili karibu 10,000 wamekuja kupiga kura, na sisi tunasema tu ni asante kwa sababu hawa ni mawakili wengi zaidi kuja kupiga kura katika hizi kura za mawakili. Ni thibitisho ya kwamba wanataka wasikizwe, na ikifika saa 11 tutatarajia yale matokeo ya IEBC, ile matokeo ya kura IEBC itahesabu, alafu tutajua nani ndio mshindi wa kura ya urais. Mimi kama nawania kiti cha urais cha chama cha mawakili, ninatarajia kuwa nitakuwa mshindi, lakini tungojee ifike saa 11 tukianza kuhesabu kura tutajua kura imeenda namna gani. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Naam, huyo ni Peter Wanyama. Wapo wengine, bila shaka ni kinyang'anyiro cha kuwa rais wa 51 katika baraza hili la LSK, lakini kwa wale wawaniaji wa kike bila shaka endapo mmoja atakuwa akiibuka mshindi, basi atakuwa ndiye rais wa kike wa pili katika baraza hili au kuwahi kuongoza baraza hili. Kumbuka rais wa kwanza wa kike alikuwa aliyekuwa waziri wa usalama bila shaka katika serikali ya Uhuru, Rachel Omamo, na bila shaka pengine wengine watakuwa wakitarajia kufanya historia hii leo. Ni hayo tu kwa sasa, tunafuatilia zoezi hili. Kumbuka mbivu na mbichi itaanza kujulikana kuanzia saa 11 jioni, wakati tume ya IEBC inayoendesha uchaguzi huu itakapokuwa ikianza kufanya hesabu. Bila shaka kama ni mawakili takriban 10,000 waliopiga kura, tunatarajia kwamba IEBC pengine itakuwa ikichukua saa 4, saa 3 kuweza kuhesabu na kutangaza washindi katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo wadhifa huu wa urais katika baraza hili la LSK. Kwako studio.
Naam, shukran sana Muthoki kwa taarifa hiyo. Natumai utakuwa pale.